Naam, tunaendelea na Sema na Citizen tukisubiri macho yakiwa kwenye runinga. Unataka kujua nini kinachoendelea katika kaunti ya Kiambu? Kuna mijadala mingi inaendelea kwa mujibu wa sheria, maanake sheria ipo, lakini kutafsiri sheria nao ni swala lingine tofauti hilo. Kuna baadhi wanaitafsiri vitofauti, kuna baadhi wanagonga ndipo. Sasa hivi kuna kauli ya kwamba mahakama ama jaji wa mahakama kuu hastahili kuendesha shughuli, maanake atakana mwanzo iwekwe katika gazeti rasmi la kiserikali, alafu ije Alhamisi ya kwanza baada ya siku 10 iwe imeweza kutangazwa ataapishwa wapi, tarehe ni ipi na sehemu yenyewe ni sehemu gani. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yanazungumziwa na baadhi ya wale ambao hawajaridhika na kile ambacho labda kinatarajiwa kufanyika muda wowote katika kaunti ya Kiambu. Francis Gachuri, bila shaka baadhi ya masuala kama umeweza kuyapokea katika mitandao ya kijamii kwamba aliyepo hapo kwa mujibu wa upande mwingine, kama vile walivyoandika katika mtandao wa kijamii Seneta Kipchumba Murkomen kwamba hastahili kuifanikisha shughuli hiyo kwa sababu tungesubiri muda wa siku 10, alafu kwa mujibu wa katiba Alhamisi ile ya kwanza ndio mambo yafanyike. Je, hilo mmelipata na viongozi wanalizungumzia vipi?
Mara nyingi Rashidi, unasikia mawakili wakisema the law is very clear, lakini wanasoma wanatafsiri vitofauti, na hali ndio hiyo ambayo tuko nayo katika kaunti ya Kiambu kwa sasa. Linalosubiriwa ni iwapo jaji wa mahakama kuu John Onyiego atakuwa anafika hapa na kuweza kumwapisha rasmi James Nyoro kama gavana watatu wa kaunti ya Kiambu. Na ukiangalia hapa unaona watu wako kwenye makundi makundi madogo madogo tu wakijaribu kujadiliana kuhusu yanayoendelea. Watu wanapokezana semi tofauti tofauti, mawazo tofauti tofauti, wanaulizana maswali pia tofauti tofauti, iwapo sheria imefuatwa kikamilifu au la, na iwapo imefuatwa kikamilifu basi ni ipi tafsiri sawa ya sheria yenyewe. Nimeweza kuona hata wawakilishi wadi ama wabunge wa kaunti ya Kiambu pia vile vile nimeona wakinongonezana hapa mawili mawili matatu kuhusiana na iwapo sheria inafuatwa kikamilifu na ni vipi hali inafaa kuwa kwa sasa. Kumbuka kulingana na ile sheria ya kuchukua mamlaka ya ugavana, yani Assumption to the Office of Governor ya mwaka 2019 ambayo ilipitishwa na bunge la Seneti mwaka jana. Inasema kwamba kuapishwa kwa gavana mpya lazima kuwe kati ya saa 4 asubuhi na saa 8 mchana. Na hivyo basi ukiangalia saa yako inasema zimesalia kama saa 1 hivi na dakika kama 29, 27. Na wakati huo basi ukipita saa 8 kamili ikipita, basi hakutakuwa na shughuli hiyo ya kuapishwa. Na ninaye hapa mmoja wa wakilishi kaunti. Niliona hapo awali tulipozungumza nawe mlikuwa mmechangamka sana mkisema sasa ndio wakati huu, lakini ilikuwa kama mwendo wa saa 4, sasa tunasema saa 6 na zaidi, karibu saa 7. Kunani?
Gachuri, I don't think there is any cause of alarm because, as you have said, the Constitution is very clear. The assumption of office of the governor is supposed to happen in between 10 and 2 a.m. And if we look at our 2 p.m., sorry, 2 p.m. And if you look at your watch, it's quarter to 1. So we are still within the timelines. And the office of the communication, they are still communicating with the judge who is on the way. In fact, we are expecting them in the next 15 or 20 minutes. So we are still within the timelines and there is no panic. And actually, there is nothing to panic. We have a Kenya Gazette that was established yesterday. So we still within the same timeline.
Lakini nimeona baadhi ya mawakili wanatoa tafsiri tofauti tofauti, wengine wanasema hivi tafsiri, wengine wanasema hivi tafsiri. Nyinyi kama wawakilishi wadi ama MCAs wa kaunti ya Kiambu, sijui mna tafsiri sheria yenyewe kivipi?
We have a full legal team in the county assembly. And even a doctor consults, just the way lawyers consult. So they are in consultation. And once the judge arrives, the process will go on. So there is completely no cause of alarm, Gachuri. So we are waiting for the next 20 minutes or so. And I've just said our communication team is in place and they are communicating with the judge who is on the way. And our expectation is that in the next 20 minutes, this process should kick off, which should take at most 20, 25 minutes. And then here we go.
Nikuulize swali lingine kwa sababu wanasema lolote laweza kutokea, chochote chaweza kutokea, na iwapo basi itafika saa 8 kamili na hakutakuwa na kuapishwa huko, nyinyi mtafanya nini ama mawazo yenu yatakuwa ni yapi?
We don't want to predict that this process will go beyond 2 because we will be out of timelines. But because we are still within the timelines, I think it's always good. And we are in communication with the presiding judge in our communication team. So it's always good to We will close that bridge when we get there, but we won't get to that bridge before we do whatever we are supposed to do. Gachuri.
Asante sana. Basi ndio semi zake hapo, anasema bado wana matumaini, lakini ukiangalia watu wamekusanyana kusanyana kwenye makundi madogo madogo, Rashidi, wakizidi kuulizana iwapo kutatimia ama hakutatimia. Na kama nilivyokudokezea hapo awali ni kwamba usalama vile vile umedhibitiwa vya kutosha. Wale ambao wanadhaniwa kuwa wanamuunga mkono aliyekuwa gavana ama gavana wa kaunti ya Kiambu ambaye aliondolewa jana kupitia kura ya maoni ama kura ya kubandua, yani impeachment, yasemekana kwamba hawataruhusiwa kufika hapa. Na ukiangalia lango kuu la makao makuu ya kaunti ya Kiambu utaona usalama umedhibitiwa, na wale ambao wako ule upande wa nje wanakaguliwa sana kabla ya kuingia hapa. Vile vile kumbuka pia kuna wasiwasi kwamba huenda gavana Waititu akafika mahakamani. Tunaarifiwa kwamba mawakili wake tayari wameshafika mahakamani, wanataka kufika katika mahakama ya tafsiri ya katiba, yani Constitutional Court, inayosimamiwa na Jaji Weldon Korir, wakitafuta agizo la mahakama la kuweza kusitisha shughuli hii ambayo inaendelea kwa sasa, ile wanaita kwa kimombo conservatory orders. Na hivyo basi wanasema wale ambao wanamuunga mkono Nyoro hapa kwamba hawataruhusu mtu yoyote kufika hapa kabla ya mwendo wa saa 8 hivi kuweza kuwapatia hilo agizo la mahakama. Hivyo basi kwa sasa ni kusubiri subiri tu, na lakini wapo wengi ambao bado wana matumaini kwamba shughuli yenyewe itaweza kuendeshwa, hata ingawa bado inasemekana kuna zile changamoto hapa na pale za kisheria wanaziita technicalities. Yapo mazungumzo ambayo nimeweza kusikia mahali miongoni mwa wale ambao walikuwa wanazungumza, ambao walikuwa wanaandaa shughuli hii, wakisema kwamba kulikuwa na technicality fulani kwamba kuna zile nakala ambazo zinafaa kuja na jaji kuhusiana na mpangilio wa kile kiapo ambacho atakuwa anachukua, na vile vile kuna zile karatasi ambazo zinafaa kuandamana na kiapo chenyewe ama stakabadhi ambazo zinafaa kuandamana na kiapo chenyewe. Hivyo basi wakasema ndizo zinazosubiriwa ili ziweze kukarabatiwa kabla shughuli yenyewe kuanza. Hivyo basi kwa sasa, Rashidi, ni kusubiri subiri tu, na kama nilivyokudokezea, ukiangalia unaona watu wamekusanyana kusanyana makundi madogo madogo, kuweza kuulizana maswali mawili matatu, kushauriana, kujadiliana kuhusu yaliyomo, na vile vile labda kuulizana, kwa sababu muda nao ndio huo unazidi kuyoyoma. Kumbuka awali iliratibiwa kwamba shughuli hii ingeanza mwendo wa saa 2, lakini labda wakakumbuka kwamba kulingana na ile sheria ya kuchukua mamlaka ya ugavana, shughuli hii lazima ifanyike kati ya saa 4 na saa 8, na hivyo basi shughuli yenyewe kwanza ikasongeshwa hadi mwendo wa saa 4 unusu hivi, lakini ukiangalia imekaribia saa 7 na bado shughuli hiyo haijafanyika. Kwa hivyo kwa sasa ni pekua pekua ya sheria, pekua pekua ya katiba kubaini iwapo swala hili nzima linaendeshwa kisheria na kikatiba.
Naam, shukran sana Francis Gachuri. Nataka kuelekea katika kaunti ile ya Kericho na Samburu, lakini kwa dakika moja kabla nielekee Kericho na Samburu. Hii sheria ambayo inazungumziwa hivi sasa ni sheria ambapo wakati tumefanya uchaguzi kuna gavana mpya ameweza kuchaguliwa, ndio tutasubiri tuchapishe, tusubiri siku 10, ama sheria hii ni wakati ima gavana ameaga dunia, amebanduliwa kutokuwa na imani naye, ama kidogo ana matatizo ya akili.
Kidogo Rashid, asante kwa kuuliza hilo swali. Kulingana na maneno ya hicho kifungu, ni imenuiwa yule ambaye kesha chaguliwa, kwa sababu inasema siku ya Alhamisi siku 10 baada ya matangazo ya kura. Kwa hivyo hicho kipengele kinuiwa wale ambao wamechaguliwa. Hata hivyo, kuna sehemu ambayo inasema kwamba iwapo haya yatahusishwa katika muktadha kama wa leo, kutakuwa na, katika lugha ya Kimombo, with the necessary modifications, kwa sababu mazingira ni tofauti. Kwa hivyo kwa maoni yangu na ninavyoisoma hii ni kwamba kuna marekebisho fulani ambayo yanaweza kufanyika wakati sheria inahusisha, lakini yasiwe ni kama ile ambayo ni kuchaguliwa upya gavana amechaguliwa.
Naam, tusikie wakazi wa Samburu. Kumbuka gavana pia Moses Lenolkulal anaandamwa na madai tofauti ya ubadhirifu wa fedha na utumizi mbaya wa ofisi. Tusikie wananchi pamoja na wawakilishi wadi wamesemaje kuhusiana na kile ambacho kimejiri katika kaunti ya Kiambu.
Asante sana mtazamaji, na kujia moja kutoka kaunti ya Kericho ambapo tunaweza kusikiza maoni ya wakazi wanasemaje kutokana na kubanduliwa kwake gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu hapo jana na awali kikao cha Senate. Na hivyo basi tutachukua maoni ya wachanganuzi wa siasa kutoka maeneo ya kusini mwa bonde la Ufa. Asante sana kwa kuungana nasi. Kwa majina unaitwa nani? Alafu tuelezee maoni yako. Uliona yale ambayo yalitendeka jana. Tuambie kwa majina unaitwa nani, wewe ni mkazi wa wapi, alafu tuelezee.
Mimi ni Kiplangat Richard Sigei, ni mkazi wa Bomet Chepalungu constituency in particular.
Na kulingana na yale ambayo yaliendelea jana katika Senate, mimi bila shaka, ingawaje Waititu alikuwa na maneno ambayo angepasa kujibu, lakini Senate ilionekana ya kuwa walikuwa tayari washaamua hata kabla ya Waititu kujitetea vile wangefanya. Na bila shaka hii ni mambo ambayo inaonyesha ya kwamba kama hauyuko kwa system, basi bila shaka utatolewa.
Kwa maoni yangu, kwa yale ambayo ilitendeka jana, mimi kama Mkenya ninatazama kwamba yale Senate walifanya jana ni uamuzi wa busara, because President mwenyewe amesema tupambane na ufisadi, na kama yoyote yule ambaye atakuwa amechukua mali ya umma, mali ya mtu maskini ambaye hana hospitali, hana pesa ya kwenda hospitali, na mtu amechukua kama gavana, mimi naunga mkono sana yale Senate wamefanya. Na nilishangaa tena kwa masenators wengine ambao wakifika nyumbani wanaambia gavana, nitakuchukua Senate, nitakuchukua Senate. Lakini jana walikuwa wa kwanza kupigia kura Waititu. Hata tunashangaa haya maneno wanasema kule mashinani ni tofauti na ile maneno wanafanya kule Nairobi. Naambia senators wale mlipigia kura kushikana na corruption, tunawatazama na tunawatazama kabisa. Hii maneno tupingane na corruption vile rais amesema, tupambane na corruption kwa yeyote yule, hatujali kama inatoka kabila yangu, inatoka jamii yangu, inatoka kwa wapi, bora umeshikana na ufisadi uende nyumbani. Hiyo ndio bora kabisa.
Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwenu studio. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.
Licha ya kuwa makatibu, mawaziri na hata pia magavana kufika mbele ya kamati tofauti za bunge ili kujibu maswali na kujitetea dhidi ya madai ya kutumia vibaya mamlaka ya afisi zao, itaenda katika kumbukumbu za historia hapa nchini baada ya Ferdinand Waititu kuwa gavana wa kwanza kuondolewa ofisini kupitia upigaji kura katika bunge la Seneti. Hebu tusikize maoni kutoka kwa baadhi ya viongozi wetu hapa Samburu iwapo gavana Waititu alitendewa haki na maseneta.
Kila mtu ako na haki ya kusikizwa, na yale ambayo niliona ikizungumziwa ni threshold ya assembly kupitisha motion ya impeachment, na hawakuweza kuthibitisha hata mpaka bunge la Senate hawakuweza kuthibitisha kama hiyo threshold ya assembly imezingatiwa ama imekuwa met ama bado. Na unajua ni vizuri, hatuwezi sema kwamba Waititu hana charges ama haku commit hizo crimes ambayo inasemekana alicommit. But what is good is that let the law take its course. Let us follow the due process so that we ascertain the truth of the matter.
I know money were embezzled and the powers were misused, but let approach them objectively. Let us not take pronouncement against the BBI, against the BBI, the side chose. Even the argument that Parliament yesterday, I was very carefully watching yesterday at night.
Hata county assembly kupropose kuondoa governor ni constitutional, iko katika sheria. Kwa hivyo ni mfano mzuri sana wa Waititu kuondolewa. Wale wote wanapora mali ya serikali wanapaa kuondolewa namna hiyo. Wengine watasoma sasa, watachukua mfano kutoka kwa Waititu na waache kupora mali ya serikali, mali ya wananchi.
Mimi naunga mkono maseneta venye walifanya jana kumtoa bwana baba yao anaitwa Ferdinand Waititu baba yao, na at least waendelee kutoa wale magovernors wako na ufisadi.
Kutoka mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, hayo ndio baadhi ya maoni kutoka kwa viongozi wetu na wananchi. Jina langu ni Johnston Keti, kwenu studio.
Na maoni mseto kutoka maeneo tofauti tofauti, na hapo labda anakuja kumalizia tu mahojiano yetu ya leo tukisubiri shughuli nzima ile ifanyike, tafsiri tofauti tofauti. Wanasheria ndio nyinyi, lakini nafika mahali mnachanganya sana Wakenya, manake sheria inakuwa nzuri wakati mwingine inakuwa mbaya kwa jinsi ambavyo unataka kuielekeza. Kwa kumalizia, labda pengine wewe kama mwanasheria, kwa hili la sheria kwanza, manake tukiipata katiba mwaka 2010 kuna wengi walioji kwamba hii sheria ni nzuri, lakini wengi wa viongozi Hawajui kuitafsiri. Wanasema kosa ni kutafsiri kifungu bila kuangalia vifungu vinginevyo.
Asante Rashid. Kwanza kukujibu hilo ambalo sheria ni moja lakini tafsiri ni nyingi. Nafikiri hivyo ni sawa kwa sababu mwalimu mara nyingi ni mmoja, darasa ni moja, lakini wanafunzi kushika tofauti.
Tofauti tofauti.
Lakini sheria ni pana, na hili tulivyozungumzia ni kwamba kuna mwanya ambao umepeanwa na kile kifungu ama ile sheria ambayo ilipitishwa mwaka 19, The Assumption of Governors Office Act 2019. Na nilivyosema ni kwamba inasema kwamba yale ambayo yamezungumziwa kuhusu gavana aliyechaguliwa pia atakuwa ni yenye kuhusishwa katika utaratibu huu, lakini yawe ni yenye kupigiwa ukarabati. Sasa ukarabati kiasi fulani utakaowekwa yategemea siasa ikaingilia ama siasa haijaingilia. Tunangoja tuone iwapo atakuwa amefuata utaratibu sawia na ule wa gavana ambaye amechaguliwa, kwa sababu ukubwa na upana wa hiyo sheria unahusu gavana elect katika lugha ya Kimombo. Pili, umeuliza iwapo sheria tulionayo ni nzuri na iwapo shida ni kwamba tutafsiri kifungu kimoja huku tukipuuza vifungu vingine. Ni kweli sheria ilivyo katika nchi hii ni kwamba swala moja linagusishwa kwa vifungu kadhaa katika katiba mbalimbali. Kwa mfano sasa tunapozungumzia hapa, tukiangalia katiba inazungumza namna gavana atakayotolewa, lakini pia kuna sheria ambayo imepitishwa ambayo hii nimeiguzia, ambayo pia inapeana utaratibu utakaofuatwa iwapo atakuja ondolewa, na inasema kwamba lazima isifuatwe kama vile ilivyopitishwa kufuata kwa gavana elect. Kwa hivyo ni ukweli sheria ni pana, ni jangwa kubwa, lakini mara nyingi huwa tunajaribu na kujisatiti kuhakikisha kwamba tunatafsiri vilivyo.
Naam. Kumalizia kwa dakika moja, kwa haya yaliyojiri yatabadilisha mirindimo ile ya kisiasa, yatabadilisha mchaka mchaka wa BBI yaliyojiri jana Senate?
Pakubwa, pakubwa kaka Rashidi, pakubwa.
Unaona kuna taifa linakuja kwa sauti moja ama unaona kuna taifa lina?
Sasa daraja ndio sioni, daraja yazidi kubomoka. Kwa sababu gani? Wale ambao wamekuwa ni wandani wa Mheshimiwa Rais, makamu wa Rais William Ruto, leo hii lazima wanajiuliza wako wapi wale maseneta ambao walikuwa mrengo ule, kwa sababu kura zilivyopigwa ilidhihirisha kwamba hawa mabwana ni kama mabwana na mabibi ni kama walirudi nyumbani kupiga kura. Hilo ni somo, na Waswahili wanavyosema kwamba chako ukiona cha mwenzako chatiwa maji basi jiandae chako. Kwa hivyo kwake Mheshimiwa Ruto hili ni funzo kubwa. Inawezekana kwamba wengi ambao wamo katika kampi yake watakuwa ni wenye kurudi upande huu, na raia wataanza kutoa mchakato pale chini. Inakuwaje wakati tumeambiwa kwamba tumuokoe baba yao hatukumuokoa? Sasa hizi njaro njaro wanavyoita mtaani ni za nini iwapo ikifika wakati unaofaa mtuunge mkono hamtuungi? Na vile vile upande wa baba na handshake kutakuwa na mirindimo ambayo muda tu ndio utatupa tuone utaelekea upande gani.
Naam, shukran sana Daktari Alutalala Mukhwana, mwanasheria, wakili, na pia vile vile tuko naye hapa kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, ametueleza mengi. Kinachosalia ni sisi kusubiri tu, maanake Francis Gishuri yupo katika kaunti ya Kiambu na bado atakuwa anatueleza mengi. Je, ni ukweli yatabadilisha siasa za mwaka 2022? Je, ni ukweli yatabadilisha mitazamo na misimamo ya viongozi? Hayo tutaangalia kadri siku zinavyosonga, lakini sasa hivi Lulu Hassan upande wa pili, mpenzi mtangazaji, ako tayari kwa taarifa za siku ya leo, kwa utampisha sisi tuweze kuvuta pumzi.